Bwana Yesu asifiwe jioni ya leo. Majina yangu ni Pastor Jane Muthenya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nawakaribisha katika ibada hii, tukashiriki neno la Mungu na tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibuni sana. Bwana wa neema anawapenda na mimi pia nawapenda. Wacha tu tukaombe ili tusome neno la Bwana na tukaweze kubarikiwa pamoja. Neno hili itakuwa neno ya kutia mtu moyo, ya kumsimamisha, na Mungu ataenda kutenda maajabu. Kiwa kweli tutaendanisha nawe mpaka mwisho. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa wema wako na ukuu wako. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiye Mungu. Asante Bwana Yesu kwa wakati mwema ambao umenipa wakati huu nikanene na mtazamaji, msikilizaji, kwa neno lako ambao umetia mdomoni mwangu. Asante Bwana kwa mapenzi yako mema ndani yetu. Nakukaribisha Roho wa Bwana uwe pamoja nasi. Tunanyenyekea chini ya mamlaka yako tukitubu kila dhambi na makosa. Bwana wa neema, ukatuoshe kwa damu ya Kalvari. Baba yetu na Mungu wetu, tunaondoa kila lawama, tunaondoa kila shida kwa jina la Yesu Kristo. Karibu uwe pamoja nasi, utushindanie. Neema yako ikatoshe. Tunajiachilia kwako kuanzia saa hii mpaka mwisho, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. Siku ya leo tunaenda kusoma maandiko ambayo ni maandiko inayotoka Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na taito yake ama kichwa chake ni Bonde la Mifupa Mikavu. Bonde la Mifupa Mikavu. Na huyu ni Ezekieli. Sasa wacha tusome vile Bwana alimwambia. Mstari wa kwanza unasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati la bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa tatu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa nne, akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikizeni neno la Bwana. Mstari wa tano, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitaitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. 8. Na tazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Mstari wa 9. Ndipo Bwana akaniambia, tabiri utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tizama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tizama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Wa 14 na wa mwisho unasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana aibariki neno lake. Huyu ni Ezekieli, aliwekwa katika mbonde la hiyo mifupa mikavu, na akaambiwa, akaulizwa na Mungu, je, hii mifupa inaweza kuishi? Ezekieli alimwambia yeye, Bwana unajua. Kwa nini Ezekieli aliambia Bwana, yeye Bwana unajua? Alimwambia juu Ezekieli alijua Mungu ndio anaweza kufanya hiyo mifupa ishikane na iwe mwanadamu. Maana Mungu ni muumba na hakuna kitu chochote kinaomshinda Mungu wetu. Iwe ni watu waliuawa, nyama zikakulwa, ikawa ni skeleton, mifupa mikavu, ambao mifupa hata we uchinje ng'ombe na uanike mifupa, hakuna wakati ng'ombe itatoka kwa hiyo mifupa. Hiyo imeisha. Lakini kwa Mungu wetu aliyetaka kuonyesha nini? Alitaka kuonyesha yeye ni Mungu. Hata kama hali ya mtu imefika kiwango cha kuisha, imefika kiwango ya yaani kuwa mtu amefika mwisho, kuna tumaini ndani ya Mungu, na Mungu anaweza kurejesha ile hali yako ya kawaida. Anaweza kukufufua kutoka kwa kaburi uliye ndani. Anaweza kutenda mambo makubwa. Na pili, wakati nilikuwa ninasoma neno hili, nimeona Mungu alikuwa anafanya kazi na mwanadamu. Hakuwa anafanya kazi ye peke yake. Huyu ni Ezekieli, akaambiwa atabirie hii mifupa mikavu ikarudiane na ikaiti, na kuna mambo mengi aliambiwa. Kwa hivyo kile nataka kusema siku ya leo ni nini? Mungu ameinua watumishi wake ambao ni watumishi wake ambao wako na uwezo wa kunena baraka juu ya maisha yako, ya kunena uhai juu ya maisha yako, wa kuondoa magonjwa ndani yako, wa kuweza. Mungu anamwambia mwambie. Kwa hivyo tunasikia kutoka kwa Mungu na tunaachilia. Maana unaposikia kutoka kwa Mungu, hiyo neno ile imeingia kwa mtumishi wake, anaiachilia kwako na inakuja direct, inafanya kile Mungu amesema. Hiyo ndiyo kazi ya watumishi wa Mungu. Na kabla sijaenda sana, ili ujichunguze uone ni hali gani iko kama mifupa mikavu katika maisha yako. Na ukiona hiyo hali, tutaenda kusimama, tutamuita Mungu. Maana Bwana wakati aliachilia roho wake, roho wa Yesu alipoingia ndani yetu, watumishi wa Mungu, vipawa tumepewa, vipawa za uponyaji, vipawa za kutabiri, Vipawa za kuinua aliye chini, vipawa za kunena baraka na zitendeke kwa watu waliye na Mungu. Na tukiwa hapo hapo, nataka kuambia leo kitu. Kila mtumishi wa Mungu akiitwa na Mungu, kuna yule amepewa kazi yake ni kukatakata watu. Akiachilia neno yake ni ya kukatakata watu, ili hao watu kule wamesimama wajarekebika, anarekebisha. Kuna yule ameitwa wa baraka, kuna yule ameitwa wa kutabiri tu, na kuna wengi tu wameitwa, tumeitwa na viwango. Kuna mwingine ameitwa tu aimbe, akiimba wimbo tu hivi na kuponya, maana hiyo ndio huduma yake. Huduma yangu hii iko tu na siri yake ndani. Mimi hakuna wakati nilipewa ujumbe ambao hata ni wa faraja, mwishowe nitakwambia ili upate hizi faraja lazima uache dhambi. Na hiyo ndio wito tu ya maonyo. Ninaweza kuwa saa zingine na umbiri, unangojea nikutabirie, unangojea nikuombee mambo makubwa. Lakini mimi nimeitwa niweke watu kwa Mungu. Watu ambao wameokoka, ambao wamekaa tu hawajielewi. Hii nimeitwa nirudishe watu katika misingi ya Mungu. Na hata huduma yangu jina yake ni hiyo tu. Na sitasema huduma yangu jina yake vile inaitwa hapa. Nainjua na ninainjua vile niliambiwa inaitwa. Na maana huduma inaitwa hivyo, huyu mtumishi wa Mungu ukaa katika misingi ya kile aliitiwa. Kwa hivyo unaweza kusema huyu mama kazi yake ni kuteta kwa hapa, huyu mama kazi yake ni kutukemea. Mbingu lazima tujue ni lazima tukemewe na Mungu, maana anatupenda. Wale Mungu hana haja nao wakemei, hata hapo kwa nyumba yako wewe, katoto kenye unapenda za zote unakaweka kiboko kila siku. Kwa hivyo kabla sijaenda zaidi, huduma yenye nimeitiwa ni lazima niongee dhambi, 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 watu waache dhambi. Na hakuna wakati, hata wakati huu nimepewa hii ujumbe ya mifupa mikavu hii, ni lazima nijikute nimeongea watu kuacha dhambi ili washindaniwe na Mungu. Na hiyo ndio niliitwa. Yule mwingine wa baraka, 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 wacha akubariki tu. Yule hataki kunjua utabarikiwa uendelee kukaa kwa dhambi ama utabarikiwa uingie katika ufalme wa Mungu. Niliitwa na Mungu nirudishe watu wa Mungu katika misingi ya Mungu, na si kwa kiboko, si kwa kukurasmisha, ni kukuambia wewe. Na wakati nimesimama nimekuambia neno la Mungu, ama yule mwingine amekuambia neno la Mungu na ukakataa kulitii hilo neno la Mungu, utahukumiwa na Mungu. Na mbingu haina uchafu. Watumishi wa Mungu analilia Mungu, kila mtu analilia Mungu. Aangalie angaa kama ataweza kuingia mbinguni, maana mbinguni ni utakatifu. Kwa hivyo ujumbe ama misingi yangu mimi ni ya kurudisha watu katika misingi ya Mungu. Ikiwa we mtu wa Mungu ambao umeokoka na unalemewa na takataka, umelemewa na mashida zako, umelemewa na vitu 1 2 3 za ushetani, hii ni platform yako nzuri ya kukujenga. Na ninawasihi leo, wakati utaona ujumbe imeanza ya ukali, hata kama si yangu, usipuuze. Kaa hapo, sikiza. Maybe kitu chenye kimekusumbua miaka mingi kiko na huyo mtumishi wa Mungu. Na watu wa Mungu, mpende kuonywa na Mungu. Pendeni tu kukemewa na Mungu. Mimi naongea na mtu atakayeona hii video miaka mingi, siwanjui, lakini Roho wa Mungu anakunjua wewe na ananijua mimi. Na ikiwa kuzimu iko wazi mbele za Mungu, ni nini ingine inaweza kujificha? Wewe unaweza kujificha uso wa Mungu? Mungu aliyekuumba hauwezi jificha. Wacha turudi katika topiki yetu ambao tunaongelelea, lakini ujue injili yangu ni ya kurekebisha watu wa Mungu warudi kwa Mungu na wakuita watoto wadogo ambao ni mtu hajaokoka, nimfunze, nimuombee toba, nimfunze, nimuombee toba, nimpigishe toba, Na nimfunze, na akiendelea kufuatilia hii injili, nikikuombea toba katika hii chano, fuatilia tu ujue naongea nini. Maana usipofuatilia hautakuwa. Ama uone mtu mwingine wa Mungu anaongea kama mimi, atakulea. Maana tuko na spirit moja. Walio wa Mungu wanaongeanga spirit moja, wanakuanga kwa roho moja, na wanaongeanga dhambi ni nini. Kwa hivyo wewe mtazamaji, msikilizaji wangu, taka sana, usitake baraka baraka kutabuliwa baraka. Tafuta kwanza Mungu huyu. So saa zote ndio ninaongeanga, hata niambiwe bariki watu nitawabariki, lakini nitawaambia mimi Mungu ninayejua lazima uwe mtakatifu, maana misingi yangu tu ni hiyo. So ikiwa unataka kutakasika, unataka kumjua Mungu, unataka kukaa katika njia za Mungu, maana watu wengi hawataki, wanataka wabarikiwe, wainuliwe, na wakati wa kaburini unaenda kaburini, unaenda kuzimu. Yesu alikuja kuokoa walioibwa na shetani, hakuja wakae kwa shetani. Na ndio maana injili yangu injili ambao nahubiri mimi kupitia hii mdomo nikitumwa, inakuonya kwingi. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usinifananishe na mhubiri yeyote, usinifananishe na pasta yako, usinifananishe na nani wa nani. Niko hivyo, nilitumwa hivyo, na yule mwingine ametumwa hivyo. Yule wa kuwakichekesha kutoka asubuhi mpaka jioni, hawachekeshe tu, na ninawapenda sana. Wito, wacha niongee kidogo ili nirudi kwa ujumbe. Wito na kipawa ni vitu mbili tofauti. Kuna wito na kuna kipawa. Kipawa ni kitu unapeangwa na Mungu spirit ya kufanya kazi ya Mungu ama ya uimbaji ama vitu zingine. Alafu kuna wito na kipawa. Mtu ambaye ameitwa na Mungu na ako na kipawa, huyo mtu anakaa katika angano za Mungu kila wakati. Anatafuta ufalme wa Mungu kila siku. Akimkosea Mungu hawezi kuhubiri na hawezi imba. Lakini mwimbaji ambaye amepewa kipawa ama pasta amepewa kipawa cha kufanya miujiza na ana wito, huyo anaweza kujichanganya, anaweza kufanya dhambi na akuja afanyishe vitu zake tu kanisani ama aimbe tu na asiulizwe chochote, maana ni kipawa. But mwenye ameitwa na ako na kipawa, hicho kipawa kitafanya kazi through utakatifu ama kuombei Mungu. Leo leo mjue hivyo, maana mna maswali, kwa nini waimbaji wanaimba hivi na wanafanya vitu na wanaimba tu? Kwa nini huyu anahubiri na ako na weakness na ako hivyo? Kuna wito na kuna kipawa. Kipawa ni neema hufanya kazi. Wito ni wito na kipawa, yani unaweza kuwa umeitwa na umepewa kipawa. Hiyo lazima uwe mtiifu kwa Roho wa Mungu na ukae kwa maisha ya utakatifu. Hiyo nimefikisha hapo siku ya leo. Turudi tena. Sijui ni nini iko katika hali yako, maisha yako. Ni nini mtu wa Mungu, mifupa mikavu katika maisha yako? Ni nini unaangalia katika maisha yako? Ni ndoa yako iko na mifupa mikavu? Yesu ako hapa siku ya leo, anitumie tutende miujiza. Ni hali ya watoto wako hawaendelei vizuri, hiyo ni mifupa mikavu ndani yako. Ni ugonjwa ulipata, ni nini inakusumbua? Wokovu umeshukashukwa, umejikuta huwezi simama, unajikuta unahangaika, umeomba hujaona Mungu, hali imekuwa mifupa mikavu. Nina habari njema ya Yesu Kristo, nimekuja siku ya leo. Hali yoyote iliye ndani yako, nikuambie hivi, niko na Mungu mkuu ambaye aliongea na Ezekieli na ndiye anaongea na mimi siku ya leo. Amenitia mafuta kichwani mwangu, nisimame nitabiri. Wewe mtu wa Mungu ambaye uko katika hali ngumu, hao ni wana wa Israeli mwishowe waliongelelewa, lakini siku ya leo sijui ni hali gani uko nayo ambayo inafanana na mifupa mikavu. Yesu mwana wa Mungu amekuja katakate hizo ngome, amekuja arudishe nyama, amekuja akuponye, amekuja akuinue tena, amekuja akusimamishe, amekuja akuonekanie, amekuja akutoe kwa hiyo shimo mahali walikuzika, akutoe kwa jina lake takatifu Yesu. Maana mwana wa Mungu ako na uwezo, ako Na mamlaka, ako na nguvu. Siku ya leo ukilisikia hii neno na uichukue, ambayo iliambiwa Ezekieli, tabiria. Siku ya leo nitatabiria mifupa mikavu iliye ndani yako ikaweze kupata nyama, ikashikane, ipate nyama, ipate pumzi, na maisha yako ianze tena. Wakati mtu amekufa kiroho, hii hali yake inakuanga imesimama, inakuanga vitu nazo zimekufa. Wacha nikwambie siku ya leo, ukitaka kujua maisha yako vile yalivyo ya kiroho, angalia vile ulivyo hapa. Angalia mtu huyu. Je, mtu huyu ako na mapato ama hana? Mtu huyu ni mzima mwili ama hana? Ukiona hapa uko sawa tu, ukiwa wewe umeokoka na unaona kila kitu kiko nini, na kuambia hivyo ndivyo spiritual world iko. Life is spiritual. Hakuna ugonjwa inaweza kukupata tu ikiwa ijapita kiroho. Hakuna ajali inaweza kukupata ikiwa ijaingia kiroho. Inaingianga kiroho na ikikosa mtu wa kuikemea inakuwa ugonjwa. Kuna kifo cha wakati wa mtu na kuna vifo zingine ambao si za Mungu. Na maandiko inasema mnaua wale hawafai kuwa na mnaacha hai wale hawafai kuwa hai. Wewe mtu wa Mungu, ni hali gani imekukalia? Inakaa hiyo mifupa mikavu. Siku ya leo kwa jina la Yesu, nataka tukasimame na wewe, tukachukue imani hii, uchukue imani ya ile niko nayo, uchukue ile neno la Mungu ambayo itakuinua tena. Nikutabirie neno, nikunenee mambo mazuri kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ushangae sana, unaweza kuwa unajiulizanga hii ni kanisa gani ama ni mhubiri wa aina gani ambao haitishi sadaka? Maana kila uhubiri lazima kuwe na sadaka ndani, ili kuwe na dhabihu. Kuna dhabihu, kuna sadaka. Dhabihu, sadaka. Dhabihu ni ile unatoa wakati mtumishi wa Mungu amesimama akasema toeni 10,000 kwa sababu, ama aseme toeni 100, hiyo ni dhabihu tuabudu Mungu nayo. Hiyo ndio dhabihu. Sadaka ni ile unatoa na unakusanyika na angano ile maangano ya Mungu na wana wa Israeli ya kutoa fungu la kumi. Hizo ni vitu tofauti sana. Dhabihu ni ile mtumishi wa Mungu anasema, inaitwa prophetic word. Ile anasema toa hii. Ukitoa hiyo sasa tunaabudu Mungu na hiyo sadaka. Tukikuja katika mambo ya kutoa, yani wacha niwaambie, Mungu ni Mungu. Ukitaka kubarikiwa kwa biashara yako, acha hiyo nayo imeingia. Ukitaka kubarikiwa kwa biashara yako, usiibie Mungu sadaka, usiibie Mungu fungu la kumi, ni command, na sadaka. Usimuibie. Ukimuibia tu sadaka nini itaboromoka biashara yako. Hiyo ni inaitangwa ya protection. Ukitaka kazi yako isiharibike, usikule fungu la kumi na sadaka ya Mungu. Hiyo kazi utakaa nayo miaka mingi. Fungu la kumi la Mungu usikule. Usikule fungu la kumi ya biashara yako. Kuna sadaka nyingi za kutolewa kanisani. Kuna ya shukurani, kuna ya kujiunganisha, kuna ya kukalisha baraka, kuna ya kimbali. Yaani inadipendi na wewe unataka nini kwa Mungu. Hizo zote ni milango. Juu wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa mtu akikosa anatoa hizi mbuzi, inachinjwa na inachoma. Siku hizi hakuna kuchinjwa mbuzi, ni hiyo tu sadaka ya maungano. Yaani unakaa tu hivi unaanza kutolea Mungu dhabihu. Dhabihu ni ile imetamkwa na mtumishi wa Mungu, kiwango hiki toa 100. Nataka 100 tu peke yake, anakwambia toa. So unaweza kujiuliza hii ni kanisa gani itolewi sadaka? Wewe ambao unatakanga kutoa, hold on. I will come to you. Nitakuja tu. Nitakuja tu. Sifanyangi vitu tu kufanya. Hii ni ofisi ya mwenyewe, hii ni ofisi ya Mungu. Hii ni ofisi ya Mungu, inanisukuma nikae hapa nihubiri. Kwa hivyo kwa sasa jifunzeni kutii tena wale wanaoongoza watu wa Mungu.
Maana ukiwatii, anga yao itakulinda. Jifunzeni kujiunganisha na maspiritual father wenu na mothers, maana anga zao zitawalinda. Kumbuka Mungu wakati wa Musa, wakati wana wa Israeli walisema twende, hata sisi tunataka kuongea na Mungu. Waliambiwa, Moses aliambia Mungu, wanataka kuja kunena na wewe. Mungu akawaambia waambie wakuje. Walipoenda, mungurumo ilitoka, wakakimbia, wakaenda. Wakaambia Moses, ongeanga na Mungu ukituambia. Na kutoka wakati huo Mungu akasema, katika kila kabila, ni katika kila taifa nitainuanga watumishi wangu nabii wa kunisikiza nikiwaambia. Si kila mtu anasikia kutoka kwa Mungu. Si kila mtu. Si kila mtu, unless huo wewe uliitwa na Mungu. Kwa hivyo muwaheshimu watumishi wa Mungu ambao wanakesha wakiomba. Anaweza kuwa yuko karibu na wewe, lakini akikaa tu hivi Mungu anamkumbusha fulani, unaombewa, unaishi maisha mazuri kwa sababu ya mtu wa Mungu. Inaweza kuwa hajasoma, inaweza kuwa hana kitu, inaweza kuwa ako mahali ya chini na wewe umeinuliwa. Mwalimu wa nursery school upunza katoto kusoma. Hako katoto kanasoma, kanasoma, kakitoka nursery, kakitoka baby class, inaitwa baby class, uto tudogo twa kucheza. Kanaama kanaenda nursery, kanaenda sijui PP whatever, alafu anaanza hizi magrade. Mtu wa secondary, mwalimu wa secondary ameletewa mtoto ambaye amelelewa vizuri. Atasoma na misingi iliwekwa na mtu yule wa baby care, baby class yule. Na anabaki hapo. Na huyu atasoma awe lecturer, awe kila kitu. Hata awe mwendeshaji wa ndege na maisha mazuri yake, lakini mwalimu ako mahali pale pale pale. Alimweka misingi. Akamshika mkono akamwandikisha. Zamani sisi tulikuwa tuna model tunamba na matope tu. Tulikuwa tunafunga tumiti tukihesabu. Hata saa hii mwalimu wangu aliyenisomesha ilikuwa nursery school, haikuwa hizi baby care whatever. Hata saa hii namjua. Na huwa nikimuona namfurahia sana. Na ni mchungaji tu kama mimi saa hii. Kwa hivyo nataka kusema nini? Turudi mahali pale. Pale. Mpende watumishi wa Mungu, muwaheshimu na muwe connected na wao. Usiheshimu mtumishi wa Mungu kwa mdomo na roho yako inamchukia. Mtu wa Mungu, heshimu mtumishi wa Mungu akiwa karibu na wewe na akiwa hayuko. Vile huwezi ongelelea mama yako mzazi vibaya, ingawa kuna watoto hawana adabu tu wanaweza kuongea. Usijaribu kukaa kikao uongee kuhusu pasta wako ama mtumishi wa Mungu yeyote yule. Ikiwa umjui na unjui njia zake na umuelewi, ambianga mtu, mimi sijui mambo yake huyo. Maana Mungu ni roho na anaona. Kuna watu wanajua kujipendekeza, hey, watamu sana mdomo hapa uso. Lakini wakienda wanakunja uso zao, wanaongea kuhusu vibaya watumishi wa Mungu. Nikwambie kitu, muogope Mungu aliyekuumba na aliyekuokoa. Fanya kila kitu ukifanya kwa sababu ya Mungu, na nikwambie, be careful kwa madhabahu unayotumikia, ili ikutumikie na wewe tumikia hiyo madhabahu. Nikitoka hapa niseme nini? Unataka maisha yako yawe sawa? Unataka kazi yako iwe sawa? Unataka biashara yako isimame vizuri? Msiibie Mungu fungu la 10. Toa sadaka fungu la 10. Na nabii mtumishi wa Mungu akisimama pale aseme, dhambi tutoe tuabudu Mungu na dhambi zetu. Kisema sasa yeyote ako na chochote alete tumwabudu Mungu kwa dhambi zetu. Hizo si sadaka. Akisema kimbia, peana kile uko na. Ikiwa uko na 10, Mungu anajua. Mungu angaliangi wingi, anaangalia roho yako. Kuanzia leo tolea Mungu roho yako. Kile uko nacho, ikiwa ni peni ni peni. Ukiwa ni milioni ni milioni. Huwezi danganya Mungu, una pesa na uko na milioni zako na unampea shilingi 100. Mungu si muongo. Mimi sipendi sana kuongelea sadaka, lakini maybe kuna mtu anataka kujua hiyo. Turudi katika maisha haya. Ni nini nakusumbua katika maisha yako?
Angalia katika maisha yako, hiyo mifupa mikavu tunaenda kuomba Mungu akashuke. Hakuna jambo linalomshinda Bwana. Ni maandiko tu na ni wimbo niliimba. Kwa hivyo ye mtu wa Mungu ambao unajisumbua, umeokoka, umependa Mungu na hali ziko zile zile. Mimi sikatai, kuna wakati wa kufunzwa na Mungu na kuna wakati wa kupata kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nina habari njema ya kukuambia. Nataka tukaweke imani mimi na wewe ili tuweze kuomba Mungu akaondoe hali yote ambayo inakula afya yako, ambayo inakula ndoa yako, ambayo inakula maisha yako, ambayo inakula maisha yako ya kila siku, yakaondoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye ako na uwezo, ambao ako na mamlaka. Nataka tuamini pamoja na Mungu wa mbinguni ataenda kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kabla sijaomba, nataka kusema hivi, wewe ambaye hujaokoka, shukuru Mungu. Wokovu ulikuwa tunaokokea kanisani. Hakukuwa na openia, hakukuwa na mitandao ya kuumbilia. Lakini siku hizi Bwana ametuwezesha tu. Mitandao imeleta vitu nzuri, ingawa inatumika vibaya, lakini mwenye kutumia vibaya ole wake. Na wale wanatumia vitu kwa uzuri wa utukufu wa Mungu ni sawa pia. Nataka kuomba na wewe ambao hujaokoka, nikwambie njia ni Yesu tu ya kwenda mbinguni. Na mjue ya kwamba ikiwa hujaokoka hakuna kitu, unahesabiwa kuwa mwenye dhambi, unahesabiwa kuwa mfu, mtu ambaye amekufa. Maana dhambi ilipoingia ndani ya mtu ilileta kifo tu, haikuleta kitu kingine. Kwa hivyo mtu ambaye hujaokoka, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Yesu mwana wa Mungu, dhambi zangu ni nyingi. Nilizaliwa kwa dhambi, ninaishi kwa dhambi. Naomba siku ya leo uniokoe. Naamini ya kwamba uliteseka msalabani kwa ajili yangu ili uniokoe. Leo nimekuja msalabani na kupokea wokovu. Nijaze na Roho wako aniongoze, na nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Sema amen. Naenda kuombea hao wameokoka, alafu tuingie tena niombee mambo ya mifupa mikavu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa hao wote wameokoka. Naomba neema, naomba kibali, kawape ushindi ya kushinda dhambi. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Nasimama kinyume na kila madhabahu na nguvu za giza ambao zimewafanya wakae kwa dhambi. Nasikemea kwa jina la Yesu, naziharibu kwa jina la Yesu Kristo mwanao. Ninaharibu mipango yote ya adui, kila connection za kishetani, mkaachilie watu wa Mungu ambao wameokoka, na kuanzia leo mwana wa Mungu katende mema. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Tukiwa hapo kwa mtu ambaye umeokoka, ujue sasa we ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Anza kuwaza, anza kuwaza kwenda mbele. Usikubali shetani akukalie, usikubali shetani akusumbue, usikubali shetani akuonee na maneno yake ya uongo. Tizama mbele na Yesu atakutenda mema. Na wewe ambao umeokoka, wacha nikwambie na kupia maandiko iko Isaia 43 mstari wa 18 mpaka wa 19 unasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama natenda neno jipya, sasa litachipuka je? Sasa litachipuka tazama mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipukaje? Amtalijua sasa. Yaani itachipuka kitu mpya sasa. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa hivyo mtu ambaye umeokoka, hayo ndio mambo Mungu anaenda kukutendea. Wachana na huko nyuma vile ulifanya.
Ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Wewe mtu wa Mungu, wewe ambao umeokoka, tafuta kanisa iliyo karibu na wewe, ambao wanaabudu Mungu katika roho na kweli, wanaokemea dhambi, uweze kulelewa. Na ikiwa itawezekana, fuatilia mafundisho yangu, Jane Muthenya ama Jane Kanini, Pastor Jane Kanini Muthenya. Ufuatilie na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuinua. Siku ya leo sasa nataka tuombee. Wewe ambaye unaona kuna hali imekukalia, sema Bwana Yesu. Njia ya kutubu ndio tu itakuondolea dhambi tu. Maana kuna shida zinaletwa na shetani, maana umemfungulia mlango. Nasema semeni Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamee makosa yangu yale nimeenda kinyume na wewe. Roho wa Yesu, ingia ndani yangu, ponya roho yangu. Wewe ni ule umeokoka, ulikuwa umeokoka, na niwe na kuombea hali iliyo ndani yako ikaishe. Tuamini na wewe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Baba yangu na Mungu wangu, tumesoma maandiko ya Ezekieli 37 ambayo inasema ulimpeleka katika bonde la mifupa mikavu, ukamwambia tabirie. Mtazamaji, msikilizaji wangu, najua kuna hali zinamsumbua. Nasimama katika platform yako, nachukua mamlaka na nguvu Yesu uliyenipa, nasimama kinyume na kila utawala wote wa giza, kila hali ngumu katika mtazamaji, msikilizaji, roho yote iliye ndani yako ambao imekausha maisha yako, ugonjwa uliye ndani yako, hali zote ziliye ndani yako, mwangaiko, kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila hali inayofanana na mifupa mikavu kwa jina la Yesu Kristo. Kila hali zote zikayeyuke ndani yako, zikayeyuke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu mipango ya shetani, na haribu kazi za kuzimu, na haribu mipango yote yote kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Kalvari. Kuanzia leo, maisha yote ya utumwa, maisha yote ya kuhangaika, ninayalaani ndani yako, ninayalaani ndani yako, na kila mifupa mikavu ninaishikanisha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Kalvari. Na nena nyama kwa hali yako, na nena pumzi kwa hali yako, kile ungeweza kufanya, kile ungeweza kutembea, ninasema tembea, simama, pokea uponyaji, pokea uponyaji wako, pokea baraka zako, pokea kusimama tena, pokea wokovu wako, nguvu za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naharibu mipango ya shetani, naharibu kazi za shetani, na nena uhai kwa maisha yako, na nena baraka kwa maisha yako, na nena kulindwa na Mungu, na nena kuinuka tena, na nena tena utumike na Mungu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kalvari. Ninaondoa anga zenu katika mauti, ninaondoa anga zenu katika magonjwa, ninaondoa anga zenu katika shida, ninaondoa anga zenu katika kuteseka. Na saa hii Roho wa Mungu uwe ndani yao, ukabadilishe maisha yao, ukawaponye, ukawainue walio na shida, ponya ndoa zao, ponya watoto wao, wainue tena. Asiye na kazi mpe kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu pokea utukufu, ukawapee kulingana na haja ya moyo yao, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Pokea muujiza wako, na Bwana wa neema akuinue, Bwana wa neema akutende mema. Majina tu ni Pastor Jane Muthenya. Yesu akutende mema na akuonekanie. Say amen. Amen. Tukutane kwa ujumbe mwingine ule Bwana Yesu atatia ndani yangu. Asante kwa kunisikiza, asante kwa muda wako. Mungu akupee mtu tu naye akusikize vile umenisikiza. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen.